Na watu wengi mpaka sasa wamekuwa wakiamini ama wakiendelea kuamini kwamba huenda Zari the Boss Lady ataenda kuziba lile pengo ama ule mwanya uliokuwako au uliobaki kwa Diamond Platnumz. Unafahamu kabisa baada ya Diamond kuachana na Tanasha, sasa hivi yuko single kabisa, na amesema mwenyewe kwamba ataendelea kuwa single. Ukimsikia yupo kwenye mahusiano basi ni ndoa moja kwa moja. Hatuelewi kama itakuwa ni ukweli ama ni vipi, ukizingatia Diamond sio mtu wa hivyo kabisa, na ndio maana watu wengi wanashindwa kuamini maneno yake, hasa kwa upande huu wa mahusiano. Sasa watu wengi wanaamini kwamba Zari anaweza akarudi tena kwa Diamond kwa sababu ya haya mapicha picha au vitu vinavyoendelea baina ya familia hizi mbili. Ninapozungumzia familia mbili, ina maana familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake. Unakumbuka zamani kulikuwa na ugumu kabisa hata wa mawasiliano baina ya watoto wake wa Diamond Platnumz, ambaye namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan kuwasiliana na baba yake, lakini vile vile hata ndugu zake, hata wakishangazi zake wakina Esma, wajomba zake, lakini vile vile hata bibi yake na babu yake ambaye mara nyingi walikuwa wakiwasiliana awali, lakini hapo katikati tukaona kabisa kwamba mawasiliano hayapo kama zamani. Ndio hapo tukapata kugundua Zari amemblock hata Diamond Platnumz kwenye peji za watoto wake na mambo mengine kama hayo. Mambo yakawa makubwa zaidi, Zari akawa anasema kwamba Diamond hahudumii watoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini umepata kusikia siku za karibuni hapa Diamond akisema kwamba ana mambo yote sasa hivi ameshakaa sawa yeye pamoja na Zari, na natumaini kwamba corona itakapoisha basi tutarajie vingi, kwa sababu huenda sisi wenyewe tumesema huenda basi anaweza akaenda South Africa kwa watoto wake au watoto wake wakaja huku. Kwa hiyo Zari, ina maana ule upendo na Diamond umerudi, na kama sio na upendo na Diamond basi watoto wake vile vile amepata kuwaruhusu kuendelea kuwasiliana na baba yao, kitu ambacho ni bomba kabisa na kimeleta furaha na amani katika familia hizi mbili. Sasa iko hivi, unakumbuka baada ya zile issue kutokea, Diamond akaposti picha akiwa anazungumza na wanaye kupitia video call, akasema kabisa hakuna raha, I mean ni raha iliyoje kwamba unaamka na video call kutoka kwa watoto wako, your lovely kids na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi wakacomment pale wakasema da, inapendeza sana, alafu isitoshe ni kitu ambacho ulikimisi kwa muda mrefu. Sasa baba wa watoto amepata kuongea na watoto wake baada ya kuacha mawasiliano ama kukata mawasiliano nao kwa muda mrefu sana, kutokana na ule mzizi wa fitna ama lile daraja ambalo lilikuwa limewekwa pale kati, kutokuwa na ushirikiano mzuri, unajua vile. Lakini sasa hivi habari njema ni kwamba ule upendo umerudi kisawasawa, kwa sababu hivi ninavyozungumza ina maana Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte ambaye ni babu na bibi wa Tiffah pamoja na Nillan wamepata na wao kuongea na wajukuu zao kupitia video call, na Uncle Shamte ambaye ni babu yao wa kambo ameposti moja kwa moja kupitia Instagram page yake, amemposti pale Tiffah, lakini kwa nanilia pale unaona kabisa screenshot jinsi ilivyo ni kwamba walikuwa wanaongea yeye pamoja na mke wake Bisandra, pamoja walikuwa wanaongea na huyo Tiffah kupitia video call. Then akaandika Princess Tiffah anawaza corona itaisha lini, nikampindue Mama Dangote na vitu vingine kama hivyo. Kwa akaandika. Sasa baada ya hii posti maneno mengi sana yameizuka kwa upande wa comment na vitu vingine kama hivyo. Mama Dangote naye akacomment pale viemoji vya kopa na vitu vingine kama hivyo, na utani utani mwingi kwamba mume wangu ushaanza mawasiliano na Tiffah, basi mie tena nitasahaulika. Kama unavyojua bibi na babu na mjukuu, kuna vitu ambavyo anaitana kwamba kuna ule utani kwamba mke mdogo na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni furaha imerudi, lakini kupitia hii sasa watu wakawa wana comment kwamba kweli posti ya Zari ilikuwa dawa kwa wengi, kwa sababu bila Zari kutoa ule mzizi wa fitna ama kutoa dukuduku lake kutokana na kwamba Diamond alivyotangaza kusaidia zile familia 500 kulipia kodi ya miezi mitatu mitatu, akasema kwamba unajali wengine wakidi familia yako, ujue anakulaje, ujue analipaje ada watoto wako, I mean hujui wanavaa nini, hujui wanakula nini, hujui wanalipaje bili zao za afya wala ada zao za shule, alafu unategemea kuwasaidia watu wengine, wakati tunafahamu kabisa kwamba charity began at home, yani ni kwamba upendo unaanzia nyumbani na ibada njema huwa inaanzia nyumbani. Hauwezi ukaonyesha unafiki huko nje kwamba unapenda ama una roho ya utoaji wakati ndani kwako anakufa na njaa. Kusema kweli, hiyo kanuni hata kibiblia haipo. Maandiko yanasema kwamba hakikisha ndani kwako kupo vizuri, lakini na hauwezi kuitoa boriti iliyokuwa ndani ya jicho la mwenzako wakati ndani ya jicho lako.
Mwenyewe kuna boriti. Kwa hiyo unatakiwa usafishe kabisa ndani kwako, kusiwe na malalamiko yoyote, then ndo uende kutoa sadaka yako kwa watu wengine ambao wanahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo Zari alivyotoa maneno hayo, kumbe alimtachi sana Diamond kiasi cha kwamba akaona kabisa kwamba bana Zari, mbona umefika huko na vitu vingine kama hivyo. Akaendea akaamua kumwendea private, akumDM kumwambia kwamba mama usifike huko, ngoja tuyaongee taratibu na vitu vingine kama hivyo. Na hisi alimwendea kwa upole, na ndio maana Zari akamuelewa, kwa sababu Zari si mtu wa kumuelewa Diamond kirahisi kama hivyo. Kwa hiyo wakaelewana, na kwenye ile interview akasema kabisa mambo yako poa kabisa. Kwa hiyo huenda ile post ya Zari ilikuwa dawa kwa wengi, yani dawa ya wengi. Of course bila ile posti sidhani kama huu upendo ungerudi. Huenda ungerudi, lakini sio kwa kipindi hiki. Tunaona kabisa kwamba familia imepata kuwa na furaha, wanafurahi kuongea na watoto wao kwamba Zari ameruhusu kwamba watoto waweze kuwasiliana na watoto. Kama unavyojua hawezi kumanage ama kumiliki simu, na hata hizo peji zao huko Instagram huwa zinamenejiwa na Zari the Boss Lady. Ndio maana akawa kwenye kuwa block na ikaelezeka kwamba Zari ndo ameblock kwenye peji za watoto wake, wala Tiffah wala Nillan hawawezi kufanya kwa kitu, kwa sababu bado ni watoto wadogo kwa kumiliki simu ama kushika simu ama kujua matumizi ya simu. Kwa hiyo hapa moja kwa moja utapata kuona kwamba hao watoto wanaongea na simu kupitia simu ya nani? Ya Zari. Hata kama sio ya Zari, hata kama ni ya dada tu au makaka zao, lakini ruhusa imetoka kwa Zari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mambo yako vizuri na watu wanadiriki kusema kwamba dalili za Zari kurudi kule Mbezi anakoishi Diamond ama kurudi katika familia ya Diamond zinaonekana. Unajua nyota njema huonekana asubuhi. Huyu mwingine anasema soon inshallah kila kitu kitakaa sawa kwa uwezo wa Mungu. Huyu anasema mliwamisi wajukuu maskini. Haya, corona ishe mkawachukue jamani, nahisi Mama Dangote atafurahi sana sana sana. Mwingine anasema Zari is back. Promise nasema Zari is back. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu wanatamani basi kwa kuwa yameanza haya mambo au imefikia hatua hii kwamba ya hadi bibi Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wameanza kuongea na Tiffah wao ambaye ni kipenzi chao, mjukuu wao wa kwanza kabisa tena wa kike. Unakumbuka kuna madume yameongozana hapo takribani manne. Lakini I mean watatu, huyu Tiffah akiwa ni mtoto wa kike peke yake. Kwa hiyo unajua kabisa, na ndio maana Diamond akasema anamheshimu sana Zari na heshima yake itaendelea kubaki kwa sababu yeye ndiye aliyempa heshima ya kwanza kabisa ya kuitwa baba, na sio heshima tu ya kuitwa baba bali uzao wake wa kwanza, yani alimpatia watoto wa kwanza wa kike na wa kiume. Mtoto wake wa kwanza kabisa mkubwa alitoka kwa Zari. Kwa hiyo ataendelea kumheshimu hata kama huu upendo na vitu vingine visingerudi na kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Zari baada ya kufanya vile amefanya kurekebisha vitu vingi sana ambavyo havikuwa sawa. Kwa hiyo tutarajie vingi sana kuviona baada ya hii corona kuisha, kwa sababu unajua kabisa kwamba sasa hivi Diamond hataweza kusafiri kwenda South Africa, japokuwa anatamani hata leo kesho aende, lakini kama unavyojua ile janga la corona aliruhusu yani vile ku move, yani kwenda hata huko nchi za nje, kwa sababu unaona kabisa kwamba nchi nyingi zimefunga mipaka yao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini kwa upande mwingine watu wanasema ule muonekano wa Tiffah jinsi alivyo, kwamba alivyokuwa anaongea pale na babu yake na bibi yake, yani alionekana kama nunu fulani, yani kama alinuna. Sasa wengine wanasema yani mtoto amewanunia, hata kuwachekea hawachekei, kwa sababu mtoto naye huenda alishamezeshwa matango pori na mama yake kwamba ile familia ya baba yako sio watu wazuri, na ndio maana naye akatengeneza chuki hata kwa bibi na babu yake. Unaona kabisa Tiffah anaongea nao, lakini yuko serious kama amelazimishwa kuongea na bibi yake na babu yake, wakati huenda yeye mwenyewe amependa. Unajua Tiffah ni mtu mchangamfu na mara nyingi sana huwa anamsumbua mama yake kwamba namtaka papa, nataka kuongea na papa na vitu vingine kama hivyo, huwa tunaviona sana kwa Tiffah. Kwa huenda alipenda kuongea nao, ila tu ndo hivyo hapa muonekano wake umezua gumzo kwa watu kusema kwamba mtoto kawanunia, yani mjukuu kawanunia, hakutaka hata kuongea nao kwa sababu hivyo. Eti anasema waone nyuso zao zinavyozidi kuwashuka na barakoa zenu kama wana Apollo. Mtoto kawanunia hata kuwachekea mlivyo wanafiki. Bana, sielewi ni kwa nini familia ya Diamond inaonekana kwa hali ya unafiki. Huenda ni vile watu walioko ndani ya familia. Unajua mtu mmoja tu akiwa doa, basi doa limeingia katika familia yote, hata kama wengine wote mkiwa wazuri ama mkiwa na nyuso nzuri ama mkiwa na roho safi, lakini ukiwepo mmoja tu basi lazima mtazungumzia kwamba pale Kuna kitu hiki hiki na hiki na hiki. Hatutazungumzia kwamba yule, hapana. Ataambia kabisa ile familia ile kuna kitu hiki na kile, japokuwa anayehusika ni mtu mmoja tu, anaharibu mtu mmoja. Kwa hiyo ndio hivyo bana, mambo ndivyo yalivyo. Mama Dangote na Uncle Shamte ama bibi yake na Tiffah amepata kuongea na mjukuu wao kwa mara nyingine tena, ambayo ni baada ya kipindi kirefu sana kupita bila kuwa na mawasiliano nao. Nakumbuka kipindi kile Mama Dangote alikuwa akiongea na Tiffah, basi alikuwa na post, lakini siku hizi hatukuziona hizo posti za kuongea na mjukuu wake kupitia video call muda mrefu sana wala kumzungumzia. Lakini sasa hivi tumeona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri na watu kudiriki kusema kwamba huenda Zari anaweza kurudi kwenye familia hii muda si mrefu, ama kurudiana na Diamond, ikiwa ni mojawapo ya kuziba lile pengo ambalo lililopo sasa hivi, kwa sababu Zari kama tunavyojua bado yani ni kwamba bado hajaolewa, na kama hajaolewa hata zile habari za mahusiano, kwa sababu sasa hivi hatusikisikii sana kuhusiana na Kimbeko, huenda naye yuko single. Lakini kwa Diamond vile vile kama unavyomuona yuko single, na kama unavyojua kwamba Zari alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na alikuwa anampenda sana Diamond. Sema ndo hivyo, habari za usaliti na kudhalilishwa ndo zilimfanya aondoke kwa Diamond na vitu vingine kama hivyo. Nini mtazamo wako kuhusiana na hii habari? Nakupa huru kudrop comment yako. Kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.